Baada ya msanii Juma Jux kuweza kutua Nigeria kwa mwanamke wake au mpenzi wake Priscy, wadau wamekuja kutoa maoni yake wakidai kwamba isije katokea kama yale yaliyotokea kwa Naika wa Thailand, ambapo wanadai kwamba Priscy wa Nigeria sio pisi ya kwanza ya kigeni kutoka kimapenzi na Jux. Bila shaka mnamkumbuka enzi hizo, Jux alikuwa kwenye penzi la mtoto la moto na Pisi kutoka Thailand na Naika. Penzi la Jux na Naika halikufika mbali kwa sababu ya umbali, utofauti wa tamaduni. Pia kuna namna wazazi wa Naika ambaye Naika walikuwa hawaungi mkono penzi hilo. Baada ya penzi la Jux na Naika kufa, Jux aliwahi kufunguka kuwa hawezi tena mahusiano na wanawake wanaokaa mbali, ila hatimaye amedondokea kwa mtoto wa Kinigeria Priscy. Je, wawili hao watakuwa pamoja mara kwa mara licha ya mmoja kuwa Mtanzania huku mwingine akiwa ni Mnigeria, ambapo Juma Jux ameweza kutua nchini Nigeria kwa ajili ya mpenzi wake, lakini akaweza kupokelewa kwa bashasha na ndugu na mama yake na Priscy, ambapo wadau wanadai kwamba umbali ambao uliweza kumtenganisha Jux na Naika, basi kuna uwezekano ambao Jux anaweza katengana tena na madada Priscy kwa kuwa mmoja ni Mtanzania ambaye ni Juma Jux, lakini Priscy yeye ni Mnigeria ambapo ni parefu zaidi. Na kuna kipindi ambapo Naika aliweza kuachana na Jux. Jux alishawahi kufunguka kwamba kitu ambacho kimeweza kusababisha penzi lao hilo kuweza kuvunjika ilikuwa ni kutokana na umbali, kwamba Naika alikuwa yeye ni Mthailand lakini Jux alikuwa ni Mtanzania, na huku akidai kwamba yeye kilichomfanya aweze kuachana naye ni kutokana na umbali kutoka Tanzania mpaka Thailand. Sasa je, Jux ataweza kuhimili mikiki mikiki ya kutoka Tanzania mpaka Nigeria? Ila Jux ameenda Nigeria kujitambulisha kwa wazazi wake, ambapo ameweza kupokelea na kufuata tamaduni za kule zote ambazo yeye mara kadhaa alishawahi kuzikataa kwamba wanawake wengi wa nje ya Tanzania wana tamaduni ziko tofauti ambazo ziliweza kumshinda hata kwa mwanadada yule wa Thailand. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka. Share, subscribe, weka alama ya kengele ili upate taarifa mapema zaidi kabla.